Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Maoni ya watu bado ni mengi kweli kweli hapa kwa Wasafi TV baada ya kuwa wameposti hapa picha za Zuchu alipokuwa jana kwenye show ya Wasafi Festival Muleba. Alafu akaja tu akaandika kwamba Queen of Bongo Flava Zuchu, Queening in Muleba Wasafi Festival. Sasa kwenye comment section hapa kila mmoja amezungumza lake, ambapo huyu akasema kwamba Zuchu owned the stage. Kwa sababu kwamba ile tuzo ya Best Female Performance Tanzania Music Award hawajakosea kukupa wewe. Kwa sababu kwamba watching you from the UK, Zuchu is so good, talented, overload. Huyu akasema pia kwamba Queen of Bongo Flava anasema kwamba najua kwenye tuzo hawakukosea kabisa kukupa wewe. Congratulations kipenzi changu mimi. Kwa sababu kwamba Zuchu ndo queen wa Bongo Flava. Najua mtaanza kusema ana albamu ngapi. Ikumbukwe albamu ya Zuchu nyimbo zote zilikuwaga hit, tofauti na yule bibi kizee sijui komando wanamuita. Yakasema pia kwamba mastaa, yakaja akasema kwamba Muleba nimewapenda, wana vibe la kufa mtu. Kwa sababu kwamba kwani Zuchu anayemvarishaga Zuchu hamwezi kumuunganisha na Dvoice jamani? Mbona Dvoice anavaa kama rango alafu huyu Zuchu anang'ara? Akasema pia kwamba chombo ya tajiri wangu Lion, Simba mnyama, Queen Zuchu. We love you so much Zuchu, our Queen Zuchu. Chupa hawajarusha leo, kacheka. Akasema pia kwamba mpiga picha nani vile? Huyu akaja akasema kwamba noma noma sana. Good job Queen, the lovely Zula. Yakasema kwamba heri hawa waliingia peku. Onesimo alihakikisha unaingia ndani, ukiingia unaingia ndani unavua viatu. Kwa sababu kwamba mimi kama mtazamaji nimeichoka nywele ya Zuchu, japo ni gharama, ila itanuka ubongo sasa. Kwa sababu kwamba basi weye inaonekana nywele zako zinanuka, aje utajua ya mwenzako hivyo. Yakaja akasema pia kwamba nothing you can say about Zuchu. So just leave Zuchu alone. Is a beautiful and a blessed child. Anasema you can't be like those, like Zuchu. Kwa sababu kwamba mwenzio kajaza kabati huone kila siku vifuko vya Ankoti. Huyu akaja akasema kwamba kitotorito, kwa sababu kwamba hail clean, kwa sababu kwamba bila Zuchu ana damu ya nguo jamani. Kwa sababu kwamba siku Zuchu atakuja kuvua shati lote. Kwa sababu kwamba raha ya nyumbani hatunaga shida. Kwa sababu kwamba the Bongo Queen. Au akasema kwamba hili jukwaa ni kama mbele vile. Mmetisha sana Wasafi. Lizuchu lizuri bwana. Queen of everything. Zuchu yupo kazini. Anasema kwamba alala olala. Kwa sababu kwamba sasa hivi anavaa kistar mpaka napenda. Mambo ni moto hapa Muleba. Hivyo wasanii na miwani nyeusi iwe msibani kwenye show usiku huwa ni fashion au hawataki kujulikana sura zao. Kwa sababu kwamba wow, my beautiful queen, you killed it. My star always killed it. Muleba hajasema mitano tena. Huyu akasema pia kwamba anaona sifa kujitangazia umalaya duniani hoi, kwamba dunia hoi utaiacha hata udanyemini. Unahangaika tu with ali za kutafuta umaarufu mpaka wamezeeka, hakuna walichovuna, labda laana peke yao. Hapa huu sijui ni kutokea nchi gani by the way, sijui, lakini alichokuwa nakimaanisha ni kwamba vitu vya duniani hapa vyote tutaviacha. So tuishi kwa kumjua pia Mwenyezi Mungu. Nadhani ujumbe wake ndio ulikuwa unamaanisha hivyo. Msanii asiyekuwa na shukrani akitoka hapo anaenda sema hataki shobo. Huyu akasema kwamba beautiful, kwa sababu kwamba body nimenyoshea mikono juu. Kapendeza sana. Kwa sababu kwamba yani anamvarisha Zuchu siku hizi ni moto, anayemvarisha Zuchu siku hizi wa moto. Sema Zuchu kwenye kuvaa kisanii tu haunaga mpinzani. Kwa sababu kwamba yule kaka jicho lake jamani. Huyu akaja akasema kwamba Zuchu akidate na Dvoice ni unyama. Kwa sababu kwamba unapendeza sana siku hizi mashallah. Anasema Mungu Allah kulinde mwanangu.
Huyu akaja akasema kwamba kijana mwajiliwa wa chuo aliyejitambua. Okay. Yakasema kwamba Zuchu ni star. Kwa sababu kwamba outfit nimekubali. Kwa sababu kwamba nice, umependeza. She is so beautiful. She is growing taller and bigger. Queen Zuchu. My queen anasema you look good, I love you. Sweet mzuri mzuri. Much love, so much love to your queen Zuchu. Huyu akaja akasemaje huyu? Huyu akaja akasema kwamba Tanzania icon, nakapenda kweli Kazuchu. Hata nilisahau jamani kisa yakasema kwamba wacha wewe, nilijua ni kiminaji vile. Na Nandy je, acheni uongo bwana, huyu sio queen. Kwa sababu kwamba unyama sana, Zuchu yupo juu sana, kapendeza sana Zuchu. Is the winner of Tanzania. Beyonce from Tanzania Zuchu. Kumbe Zuchu hauna chuchu da frati. Kwa sababu kwamba all eyes on the queen. Tunakusubiria Zanzibar. Hiyo vibuno tu. Kwa sababu kwamba Purple Girl, Zuchu Queen. Huyu akaja kwa kimoji za love. Shokali. Best slide simu ya last slide simu ya Motown Sanya. Huyu akaja kwa kimoji za love. Mwingine akasema kwamba umeua sana Zuchu. Muleba watu walivaibika wakacheza wakafurahi. Of course. Zuchu ni moja kati ya watu ambao wakipanda kwenye stage pia hawafanyagi kabisa masiara na kazi zao. Ni kazi kazi juu ya kazi. Ni mwendo wa vibuno, ni mwendo wa kuimba, mwendo wa kuburudika, mwendo wa kufurahisha mashabiki. Ile mtu ametoa 10,000 yake basi anarudi amechoka, anafika na kulala. Ile 10,000 yake imemtumikisha kweli kweli. Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe fanya kusubscribe sasa kwa taarifa nyingi zaidi.